Shirika la Afya Duniani WHO linaonya kuhusu kuongezeka kwa mgogoro wa kibinadamu nchini Sudani, ambapo zaidi ya theluthi mbili ya hospitali za nchi hiyo hazina huduma. Ripoti zinazoongezeka za mashambulizi dhidi ya vituo vya afya na wafanyakazi. Kulingana na WHO, milipuko ya magonjwa ikiwa ni pamoja na malaria, surua na dengua ambayo ilikuwa imedhibitiwa vyema kabla ya mzozo wa sasa inaongezeka kutokana na kukatizwa kwa huduma za msingi za afya ya umma. Pia inasema kuna ripoti zinazoongezeka za unyanyasaji wa kingono na kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana. Juhudi kadhaa za mazungumzo ya amani zimefanywa lakini hazijafanikiwa kusitisha vita. WHO imetoa wito kwa pande zote zinazopigana kuwalinda raia, watoaji huduma za kibinadamu na vituo vya afya. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo YouTube.